Ndiba TV.
Baraka za chama, mmepata baraka za chama.
Nadhani wote tunajua taratibu za viti maalum mpaka kuweza kufika wabunge kuteuliwa. Kuna utaratibu ambao unaendelea ndani ya chama kupitia wings mbalimbali na baadaye chama kinabariki majina yanaenda kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa binafsi nitaarifiwa kwamba nimeteuliwa na ndio maana nimefika hapa kuja kuapa.
Ulitaarifiwa na katibu au
na mamlaka husika? Yeah.
Lakini katibu wa chama anasema kwamba hana taarifa kuhusiana na hilo na watachukua hatua kali dhidi yake.
Sijui zaidi ya hapo. Kifupi ni kwamba najua taarifiwa na hata kwa Mheshimiwa Tulia wakati anatoa neno la shukrani nimeendelea kushukuru chama na mimi naendelea kushukuru chama kwamba kimeona tuna nafasi tumepata chache sana 19, lakini kikaona katika hao 19 basi na mimi niwepo kuweza chama lakini na kulitumikia taifa letu la Tanzania. Na kwa uchache wetu ambao tumekuja hapa, nipende tu kuambia Watanzania kwamba wategemee tu makubwa kutoka kwetu, kwamba tuko 19, tunajua wote yaliyojiri kwenye uchaguzi mkuu ulioisha. Hadi tukapata hichi kidogo katika ushindi wetu mkubwa tuliokuwa nao. Kwa hiyo ni fursa pekee ambayo tutaichukua kwa nguvu zote, akili zote na hekima zote kuhakikisha kwamba tunakiwakilisha chama vizuri ndani ya bunge na nje ya bunge, lakini tunawatetea Watanzania ambao wengi wao wana imani na sisi.
Na endapo mheshimiwa chama kikiwafuta wanachama, mmejiandaa kuchukua hatua?
Tuko hapa kwa sababu ya chama. Kwa hiyo kikiona kwamba kuna mwingine anafaa zaidi ya Esther Matiko, niko tayari.
Lakini awali msimamo wa chama chenu kimsingi inaonekana kwamba haukubaliani kuweza nyie kushiriki hapa.
Na nadhani leo jukumu kubwa ni kuapa na tumetimiza hilo. Yanayojiri mengine yote yataweza kuzungumzwa kwa wakati mwafaka.
Ndugai akaendesha zoezi la kiapo kwa wabunge wengine wakiongozwa na mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Deladus Kilangi. Na sasa tusikilize kiapo cha mbunge mwingine.
Mimi Esther Nicholas Matiko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
La kiapo kwenye zoezi hili linaloendelea kwenye viunga hivi vya bunge hapa jijini Dodoma. Sasa baada ya kuwapisha wabunge au wateule, Spika Ndugai pia ikiwemo
Ndiba TV.